Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu kwa moyo mkunjufu katika dakika chache za kufahamu machache yaliyoangaziwa kwa siku hii ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete leo amewaapisha mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Tume hiyo ya mabadiliko ya katiba yenye wajumbe 30 iliyoapishwa na Rais Kikwete itaanza kazi zake rasmi Mei Mosi mwaka 2012 kama ilivyopangwa na kutangazwa awali. Akizungumza baada ya kuwaapisha wajumbe wa tume hiyo, Rais Kikwete amesisitiza kuwa tume hiyo inakwenda kuwakilisha wananchi na sio mtu au kikundi, bali kuratibu na kuchukua maoni ya wananchi wote wa Tanzania.
Jambo la kwanza ni kuwaomba na kuwakumbusha wananchi wenzangu wa Tanzania kwa hii ni tume ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu katiba wanayoitaka kwa ajili ya nchi yao. Hiyo ndio kazi yao ya kwanza. Hivyo kuisaidia au kuipa tume hii ushirikiano ni lazima kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa ya kutoa maoni yao kwa uhuru. Watoe maoni yao kwa uhuru. Naomba wapewe fursa ya kufanya hivyo bila ya kuwekewa vizuizi visivyokuwa vya kisheria wala kikatiba.
Tuendelee na Kurasa. Ikiwa ni siku moja tu kupita tangu Kurasa kueleza matatizo ya ubovu wa nguzo za kupitishia umeme wenye ukinzani mkubwa, nguzo hizo zimekwisha anza kuleta maafa huku mamlaka husika zikichelewa kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Kurasa leo imeshuhudia nguzo kubwa iliyoanguka na kuzuiwa na nyaya katika barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi waliopita katika eneo hilo na kuiona hali hiyo wamesema mamlaka husika zinapuuzia usalama wa Watanzania.
Ndugu jamaa na marafiki. Lakini nimefika katika ile eneo, nimeshangaa kabisa kuona jinsi nguzo ilivyolala, ukizingatia kwamba juzi tu tumetoka kutangaziwa kwamba kuna tsunami ingepiga. Huenda labda ile tsunami ingepiga, yale maji labda yangefika mpaka huku. Sasa kitendo cha maji yangetapakaa, alafu nguzo kama hivi imelala ya umeme kama hii, ingetuletea athari kubwa sana, hususan hii shoti ambayo kwa sababu ule umeme wenyewe ungekutana na maji, sidhani madhara yake ingekuwaje kwa sisi binadamu. Yaani serikali na chombo cha TANESCO kinatakiwa kuwa makini sana katika masuala kama haya, kuangalia miundombinu kama hii, hususan masuala ya umeme unaopita katika njia za barabara ambazo sehemu wanazopita watu muda mwingi wanakuwa wanapita humu, inaweza kutuletea athari kubwa sana katika jamii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa wafanyabiashara katika soko la Mchikichini manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam umesema kuwa unaunga mkono hatua ya kuondoa wafanyabiashara pembezoni mwa barabara na katika sehemu zisizokuwa rasmi, kwani hatua hiyo itasaidia kukuza hali ya mwamko wa biashara. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Mchikichini jijini Dar es Salaam Bwana Deo Mkali amesema kuwa swala hilo limegusa sana wafanyabiashara ndogo ndogo walioko katika soko la Mchikichini, kwani ni mapinduzi ya uimarishwaji wa masoko.
Naunga mkono zoezi la serikali la kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo waliopo kwenye mabarabara wanaofanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Kimsingi kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi, kwanza kuvunja sheria, ya pili kwa mfanya biashara huwezi kuendelea ukifanya biashara katika maeneo ambayo yasiyo rasmi, kwa sababu unapishana na mambo mbalimbali ya msingi au ya msingi yanayotokana na serikali au na taasisi zisizo za kiserikali, mfano elimu ya kibiashara. Ukiwa barabarani utakuwa huna address, watakupataje ili waweze kukupa nafasi ya kupata semina ya elimu ya biashara? Pia upatikanaji wa mikopo, utapataje mikopo wakati huna address kamili? Wewe unakuwa mtu wa kuhamahama. Kwa hiyo kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi unakosa mengi ambayo ya msingi yanayotakiwa serikali inayotaka kuwapa wananchi wake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.